Bana, mmesikia huko lakini mmesikia alichokisema Ahmed Ally juu ya Mohamed Dewji mwekezaji na mmiliki wa klabu ya Simba, kwa yeye alivyosema. Ahmed Ally amesema kila kitasa kitakachokiona Msimbazi msimu ujao, yani kila mchezaji mtakayemuona Msimbazi msimu ujao, mjue ni Mo Dewji amehusika 100%. Akaanza kwa kusema fedha yote ya usajili msimu huu anatoa Mohamed Dewji, na mzigo ambao umetengwa kwa ajili ya usajili ni kufuru. Ni kufuru ya kufa mtu. Dewji tunaye na tunatamba naye, na usajili huu anasimamia yeye 100%. Huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, Ahmed Ally. Wanasimba mmesikia huko Ahmed Ally anawaambia msimu ujao nyie kunyweni soda, kuleni bisi, kuleni popcorn zote, usajili ujao ni hatari hatari, yani ni hatari. Lakini nikajaribu kuona maoni ya mashabiki wa Simba na wapenzi au wafuatiliaji wa mpira wanasemeje. Kuna huyu anaitwa Jona Mnyone, yeye anasema huyu Ahmed Ally ni miongoni mwa watu wanaotumika kutupumbaza kwa maneno matamu ambayo hayatimizwi, haswa kipindi cha usajili kinapofika. Tunakuomba kataa kutumika vibaya ili wanachama na mashabiki wa Simba tuendelee kukuamini na kukuheshimu. Alafu mwingine huyu anaitwa Nipa David, yeye anasema unaishi kwa porojo sana, tumewachoka sana, leteni tena wakina Kobe. Hapo anaishi na maisha akina Jobe. Alafu wewe Ali nyamaza kabisa pua. Au sasa amemalizia kwa maneno makali kwa kweli. Lakini huyu anaitwa Ahmed Tamini, huyu ni wajina wa Ahmed Ally, yeye anasema domo kaya la Buklane, mara Mo hatoi hela, mara Mo mwizi, ubaguzi tu wa rangi, makoro. Lakini huyu anaitwa Gerson Mathayo, yeye anasema sawa sawa tutaona, ameweka vidole alama ya kuonyesha kwamba sawa tutaona sasa. Huyu anaitwa Habibu Luyangi, yeye anasema sijui, ngoja tuone, ila hii Simba ikafanya vizuri miaka miwili hiyo inayofuata ni kuboronga tu. Okay, yes. Lakini wa mwisho anaitwa Kenneth Rwakatare, yeye anasema huyu maneno kama kumpamba hivi atoe pesa. Ahmed Ally mjanja mjanja mjanja, anajua kuwa bila ya hivyo atakuja kukutana na kitu kizito Simba ikianza kupoteana. Hayo ni maoni ya wafuatiliaji wetu na ni maoni ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba baadhi hapa ambao wanaizungumzia kauli ya Ahmed Ally. Lakini tukiingia tu kuongea ule uhalisia wa hili ambalo linaendelea sasa hivi ambapo afisa habari na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally amelisema. Mimi nahisi kwa upande mmoja ni sawa, lakini kwa upande mwingine sio sawa sana, kwa sababu unajua kila klabu au taasisi hizi za mpira zinakuwa na kamati ya usajili, sio? Ndiyo sawa, bosi anaweza kaingia front, lakini angetakiwa kutumia kwamba bwana mwekezaji amesema atatoa pesa kwa ajili ya usajili, lakini asingesema kwamba ataingia front, kwa sababu hapo anakuwa kama ameshamweka rehani mmili au huyo mfadhili huyu Mo mwekezaji, kwamba Simba pale itakapokuja kufanya vibaya msimu ujao sasa wakulaumiwa manake atakuwa ni Mo. Kwa hiyo sasa hiki ni kitu kibaya sana ambacho amekifanya, hata kama ndio ni kweli au ametumwa ongee hivyo, lakini kwa baadaye kitakuja kumletea shida yeye mwenyewe Ahmed Ally na Mo pale ambapo Simba itakuwa haifanyi vizuri. So mi naona haitakiwa tuanyoshe maelezo kwamba usajili ujao Simba imejipanga kufanya vizuri, lakini asingesema Mo anaenda kufanya yeye mwenyewe usajili. Ni kitu ambacho ni kama anajaribu kuchonganisha nyaya, yani anajaribu kuunganisha nyaya, kitu ambacho kitakuja kuwa ni shida kwa baadaye. Yes.